Tabia ya kujichubua ilianza kupata umaarufu kuanzia miaka 1980 mpaka miaka ya hivi karibuni. Tabia hii huonekana hasa kwenye nchi za watu ambao hawana ngozi nyeupe kabisa kama vile Waarabu, Wahindi na Wazungu. Tabia hii imebadilika na kuwa biashara inayofanya watu wanaotengeneza bidhaa hizi kutengeneza utajiri huku zikiacha madhara kwa watumiaji. Baadhi ya kemikali zinazosababisha kujichubua kuna nyakati hutumika kama dawa, lakini zinatakiwa kutumika kitaalamu. Matibabu hayo ni kwa ajili ya kuondoa mabaka ya ngozi na kuondoa makunyanzi ya uzee, lakini chini ya usimamizi maalum wa daktari na matumizi yake yawe ya muda fulani tu kama dozi ya dawa. Lakini hali hii imekuwa tofauti, kwani kemikali zimekuwa zikitumika bila usimamizi na kusababisha madhara makubwa kwa watumiaji. Naambiwa kuna aina tatu ya dawa zinazosababisha kujichubua ngozi, na hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwa baadhi ya mitandao. Taarifa inasema kuna dawa za kumeza, dawa za kupaka, dawa za kuchoma sindano na njia ya upasuaji. Lakini kwa hapa kwetu wengi hutumia sana za kupaka na wachache hutumia za kunywa. Watu wengi wamekuwa wakiiga wasanii wa nje kama Marekani na nchi nyingine zilizoendelea bila kutambua kuwa wale pale wanafanya vile kwa usimamizi wa madaktari bingwa wa ngozi na kwa dozi maalum ili wasipate madhara yoyote. Serikali imekuwa ikijitahidi kupiga marufuku dawa hizo, lakini bado baadhi ya watu hupitisha na kuzitumia dawa kwa magendo wakidhani wanaikomoa serikali bila kujua wanajiua wenyewe. Hivi umeshawahi kujiuliza kitu kinachoweza kubadilisha rangi ya binadamu kutoka kwenye weusi mpaka weupe kinaweza kuwa na madhara kiasi gani yasiyoonekana kwa macho? Basi fahamu ya kuwa kuna madhara makubwa ya kujichubua. Mojawapo ya madhara ya kujichubua ni saratani ya ngozi. Dawa za kujichubua zina kemikali kuu mbili, yani hydroquinone na mercury, lakini dawa nyingi zinazopatikana mtaani zina mchanganyiko wa steroids, tretinoin na hydroquinone. Kemikali hizi ni moja ya vyanzo vikuu vya kansa ya ngozi na kuharibu maini. Magonjwa mengi ya ngozi husababishwa na kemikali. Baadhi ya tafiti zilizofanywa na madaktari wa ngozi zimegundua kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali ya ngozi kama upele, miwasho, fungus na allergy ni watu wanaotumia kemikali hizi hatari za kujichubua. Kuungua au kutoka upele katika ngozi ni baadhi ya athari zinazosababishwa na kemikali hizi ambazo huunguza ngozi na kufanya iwe na mabaka mabaka, chunusi, harara na ngozi isiyokuwa na afya. Kemikali ya hydroquinone hufanya kazi ya kuzuia ngozi kutengeneza kitu kinachoitwa melanin ambacho ni muhimu kwa ajili ya kuleta rangi ya ngozi. Kuathirika kisaikolojia ni tatizo jingine. Watu wengi waliojichubua na kupata madhara wanakosa amani wakiwa mbele ya watu kwa kuhisi kwamba wanasemwa kulingana na hali yao ya sasa ilivyo. Hii huwanyima uhuru na kuwafanya wawe watu wa kukaa ndani tu au kuvaa nguo za kuficha ngozi yao mara nyingi. Upofu pia ni moja ya athari ya kujichubua, kwa sababu kemikali za kuchubua ngozi ambazo hupakwa usoni zina uwezo wa kuharibu macho na kumfanya mtu awe kipofu kabisa. Tafakari. Athari nyingi hupelekea madhara mengi yasiyotibika na kufanya mwili wako kudhoofu kwa kukosa kinga ya mwili. Hii inaonyesha dhahiri ni jinsi gani inatakiwa kuachana na vipodozi vyenye kemikali na kutumia bidhaa zilizothibitishwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA chini ya Wizara ya Afya inayohusika na dawa na vipodozi, au ni bora kutumia mafuta asilia yasiyo na kemikali. Kujichubua sio mchongo.